Kwanza tuanzie hapo. Kwa nini umeamua kucheza kickboxing, mchezo ambao unaonekana labda ni mkorofi zaidi, mateke mengi na nini?
Ni mchezo ambao naupenda tangia utotoni yani.
Pengine ugumu uko wapi unapocheza kickboxing?
Ugumu kwenye kickboxing unatakiwa ujilinde sana. Unalinda miguu, unalinda kila sehemu, tofauti na boxing. Boxing unalinda tu juu, lakini kickboxing Unatakiwa ulinde.
Unalinda kila sehemu. Pengine kwenye kickboxing zile tunaita huku tunaita kuscore, kwenye kuscore point. Kickboxing huwa inakuwaje?
Kama boxing tu.
Miguuni mtu akikupiga teke ile
Inahesabiwa pointi kama vile umepiga ngumi kawaida.
Kama umepiga nani huku.
Kama umepiga ngumi.
Maana boxing tumezoea wanahesabu kuanzia humu nini, lakini huku hata miguuni
Kick inaanzia kwa sababu ni Muay Thai. Muay Thai inaanzia chini, kote inahesabiwa pointi.
Kickboxing kwa Tanzania unauona ni mchezo ambao unaweza ukawa na faida kubwa kwa vipaji, talent, kwa vijana ambao wanatamani kuingia kwenye kickboxing, lakini inaonekana kama mbona kama sio mchezo tunaoona unafanyika mara kadhaa, pengine naweza nikapata hela huku nikabadilisha maisha kama ilivyo kwenye boxing. Kwa Tanzania namna unavyoutazama mchezo wenyewe.
Ya, ni kweli. Unajua hapa kwa Tanzania kwa jinsi ninavyofahamika, kwa sababu mimi ni mchezaji wa muda mrefu sana wa kickboxing. Kickboxing ililetwa na kina Japhet Kaseba. Ilikuwa juu kuliko boxing. Yaani Kickboxing ilikuwa juu kuliko boxing.
Kweli? Kwa Tanzania?
Kwa Tanzania.
Na watu walikuwa wana make money fresh.
Fresh tu kipindi hiyo anacheza kina Japhet Kaseba, kina Emmanuel Shija. Na mimi pia nilikuwa nacheza kipindi hiko. Kwa hiyo kickboxing ilikuwa juu kuliko boxing yani. Yaani unavyozungumzia boxing sasa hivi.
Miaka ipi hiyo tuseme?
Hiyo miaka ya nyuma kidogo, 2005, 2000, kickboxing ilikuwa juu kuliko boxing. Baadaye ikaja ikafa. Naona sasa hivi ndo inarudi.
Pengine kwa kuwa wewe ni mkongwe eneo hilo. Pengine unaweza ukajua sababu ambayo ilifanya huu mchezo ukateteleka.
Sababu kiukweli siwezi nikajua. Siwezi nikajua, lakini nafikiri niseme labda watu wanaoandaa boxing hawaweki mechi za kickboxing. Kwa mfano boxing ilikuwa kupitia kickboxing. Umeona? Wakina Japhet Kaseba walikuwa wakiandaa mechi za kickboxing, wanaweka mechi za boxing nyingi. Boxing ndio ilipata umaarufu hapo. Lakini sasa wao wenzetu wakiandaa,
Kwa zamani ni kama watu walizoea kuangalia kickboxing.
Watu walizoea Imebadilika.
Ila sasa hivi imebadilika. Watu wanaona, wakiona kickboxing wanaona vipi tena?
Kwa sasa watu ambao wa boxing wa sasa hivi hawaweki mechi za kickboxing. Ndio maana kickboxing inakuwa chini. Haionekani kwa sababu haionekani, lakini ni mchezo mzuri ambao una burudani nyingi. Mimi naamini kickboxing ina burudani nyingi kuliko boxing.
Kwa nini?
Ninaamini hivyo tu.
Kwa ajili ya ile miguu au utofauti wa mchezo wenyewe?
Utofauti wa uchezaji, mtu anavyocheza, ina burudani zaidi.
Sawa, pengine kwa Tanzania unavyoona kwa Dragon anachokifanya, kwa sababu nimeona ni promoter ambaye yeye huwa anachanganya kickboxing, boxing. Pengine unaweza ukawa mchezo ambao ukaja kutake over tena kwenye boxing.
Yeah, vizuri.
Inawezekana.
Inawezekana.
Pengine kipi kiboreshwe zaidi kwenye huu mchezo?
Inawezekana. Kiboresho zaidi kwamba michezo wote, sisi wote ni wana michezo, si ndio? Yaani kusiwe na ubaguzi wa michezo. Kama unaandaa boxing, basi weka hata mechi za kickboxing mbili tatu. Yani tusibaguliwe. Unajua watu wa kickboxing kama tumebaguliwa.
Lakini zamani mlikuwa mnatisha.
Zamani sisi ndio tumeinua boxing sasa.
Ila sasa hivi kama mnatengwa fulani hivi.
Sisi tunatengwa. Kwa nini wakati wote ni wana michezo?
Yeah, kweli, kweli. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo pengine inaweza ikainua tena mchezo wa kickboxing.
Yeah, itainua. Kwa mfano labda imeandaliwa mechi ya boxing, si ndio? Mara nyingi tunaona mechi za boxing zinaenda zenyewe tu za boxing, si ndio? Lakini umeweka pale mechi za kickboxing mbili, tatu, inatunyanyua na sisi.
Pengine unachanganya ikitoka boxing inakuja kickboxing.
Yaani hata waweke mbili tu zinatutosha, zitatuinua.
Sawa, pengine wanahofia ni promoters labda wanashindwa kuwekeza kwenye kickboxing au ni promoter wenyewe wana nani, kwa namna ambavyo umeona event zinaandaliwa.
Unajua mapromota wengi wanaamini kama kickboxing haipendwi, lakini mawazo yao sio kweli. Kickboxing inapendwa.
Yaani hayo ni mawazo ambayo hayajafanyiwa, hawajaona field.
Lakini kickboxing inapendwa, inapendwa sana.
Kwa nini ulikaa muda mrefu bila kupanda ulingoni?
Ya, swali zuri sana. Nimekaa muda mrefu kwa sababu mechi za kickboxing zilikuwa yani hazidhaminiwi, si ndio? Ina maana zinawekwa tu boxing boxing, lakini wangekuwa wanatuweka tu ungeendelea kuniona mpaka leo.
Ina maana ni nafasi kama miongoni mwa changamoto ambayo umeigusia kwamba hakuandaliwi event za kickboxing.
Ndio. Kickboxing. Ukikaa muda mrefu bila kupigana, kuna vitu vinapungua.
Umeona? Kama confidence pia kukata tamaa, unajua eh? Kuna ile
Unapokutana na pressure.
Nafanya mazoezi ya nini wakati sipati fight nini na nini, kwa hiyo unashuka kwenye kiwango, lakini nashukuru Mungu nimetrain vizuri, kwa hiyo nitarudi kwenye kiwango, Nitaonyesha mchezo mzuri.
Watu wako vizuri. Bwana, nashukuru sana.
Wanasema ng'ombe hazeeki nini?
Hazeeki mai. Mkongwe afi kitoto, watu wanaingia kazini. Bwana, nashukuru sana bwana. Neno moja tu.
Neno moja. Kwanza nilikuwa natamani iandaliwe fight wakongwe wote wa kickboxing mpaka wale wastaafu warudi, wakina Japhet Kaseba, wakina nani, kwanza warudi ili tuamshe
watu wajue kwamba kickboxing ipo na inafanya vizuri.
ili Tuamshe wachezaji wapya. Yaani ichezwe tu kama game tu ambayo ya kuhamasisha vijana ili kickboxing irudi vizuri.
kama Maonesho fulani hivi.
Yaani kama Maonyesho ningefurahi sana.
Ah, bwana, hilo tutalipeleka hilo kwa tutawashauri mapromota. Wako promota wengi ambao wanadhamini ma big fight tunaona. Pengine hili wanaweza wakalifanyia kazi. Shukrani sana.
Pamoja.